Habari, karibu tuone leo AYATUL ĶURSI ambayo ni aya kutoka kwa shetani au a verse of throne, aya ya kiti cha enzi. Ni Qur'ani 2:255. Inasema, Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu ila yeye, aliye hai, msimamia mambo yote milele, ashikwi na usingizi wala kulala. Ni vyake pekee vyote vilivyomo mbinguni na duniani ni vyake. Ni nani awezaye kuombea mbele yake bila idhini yake? Anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Wao hawajui chochote katika vilio katika ujuzi wake ila kwa atakalo mwenyewe. Enzi yake imetanda mbinguni na duniani, wala haelemewi na kuvilinda hivyo, naye ndiye aliye juu. Kwa tunaona kuwa aya hii, aya ya 2:255 ni aya iliyopewa jina la AYATUL ĶURSI. Ni aya tukufu kabisa katika Uislamu ambayo ni wanashauri kuwa Waislamu wote waweze kuijua ili waweze kuisoma kipindi wanapokwenda kulala, wanapotoka nje, wanapoingia ndani, anapokuwa na hofu ya vitu visivyoonekana na vinavyoonekana. Pia aya hii AYATUL ĶURSI ni aya ambayo inasomwa kama kisomo kwa wale waliopata shida au na madhara ya kishetani. Cha kufikirisha ni kwamba aya hii Waislamu sawa wanaisoma kutoka katika kitabu cha Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah, bila kujua kuwa ushauri wa kusoma maneno hayo au aya hiyo haukutoka kwa Allah au kwa Muhammadi, bali ushauri huo wa kusoma aya hiyo ulitoka kwa shetani mwenyewe. Hapa ndio utagundua kuwa Waislamu ni chakula ya shetani, maana haiwezekani adui akupe silaha ya kumaliza. Jambo hili linafikirisha kuwa shetani atawezaje kukupa silaha ya wewe kummaliza? Yaani adui akwambie ukitaka kuniua mimi fanya hivi na hivi utanishinda. Toka lini shetani akasema ukweli? Je, Allah anafunza aya na shetani naye anafunza maswahaba swala? Lakini bila yote tusingeyajua bila Abu Laila kufunzwa aya hii na shetani. Tunasoma katika hadithi ya Riyad Sailin, hadithi ni hadithi namba 1020, mpokeaji ni Abu Laila. Amesimulia Mtume aliniweka mlinzi wakati wa Ramadhani, akaja mtu kuchukua chakula, nikamkamata nikamwambia na kupeleka kwa mjumbe wa Allah. Akasema yeye ni mhitaji na yuko na familia kubwa. Nikamwacha. Asubuhi Mtume akaniuliza, uliyemkamata usiku alalamika nini? Nikasema alalamika juu ya uhitaji na familia kubwa. Mtume akasema huyo ni muongo. Kwa mujibu wa Mtume na Abu Laila, baada ya Abu Laila kukamata mtu aliyekuja kuchukua chakula au kuiba chakula, yule mtu akajitetea akasema kuwa mimi ni mhitaji na niko na familia kubwa. Kwa Abu Laila akamwachia mtu yule na kwenda. Lakini asubuhi ilipofika, Muhammad akamuuliza Abu Laila, ni nani uliyemkamata usiku na lalamika juu ya nini? Abu Laila akasema mtu yule mkamata usiku alisema kuwa na familia kubwa na pia ana uhitaji, hivyo nikamwachia. Lakini Muhammad akasema huyo mtu ni muongo na ngoja atarudi. Hadithi ya Sahihi Muslim, hadithi ya 5010, mpokeaji ni Abu Laila, anaendelea kuelezea. Mtume anasema sasa Abu Laila kwamba yule mtu aliniambia usinipeleke kwa mjumbe wa Mungu, nitakwambia maneno machache atakayokufaidisha wewe utakapoenda kulala. Soma AYATUL ĶURSI 2:255, hapo utakuwa na ulinzi kutoka kwa Allah. Kwa tunaona kuwa kumbe wakati Abu Laila amemkamata yule mtu, yule mtu akamwambia Abu Laila, usinipeleke kwa Mtume Muhammad, nitakwambia maneno machache ambayo yatakufaidisha. Abu Laila akamuuliza maneno gani hayo? Yule mtu akamwambia, unapotaka kwenda kulala soma tu Suratul Kursi ambayo ni 2:255 na Allah atakulinda na shetani katika usiku kucha na hakuna shetani atakayekusogelea. Baada ya maneno haya, Abu Laila kumwambia Mtume, Mtume akamwambia huyo mtu uliyekutana naye usiku aliyokuambia juu ya Ayatul Kursi amekwambia ukweli, lakini mtu huyu ni muongo na alikuwa ni shetani. Kwa hiyo kwa mujibu wa Muhammad kwamba yule mtu aliyemwambia Abu Laila kuwa soma Ayatul Kursi wakati wa kwenda kulala, mtu huyo alikuwa ni shetani. Japokuwa shetani siku hiyo kwa mujibu wa Muhammad alisema kweli. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu, inawezekanaje shetani wewe hakuambie ukweli na hakuambie jinsi gani ya wewe kuweza kumshinda? Kwamba ukisoma Ayatul Kursi asubuhi au jioni ukitaka kwenda kulala, ukitaka kutoka nje, wewe utaweza kumshinda shetani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nyie Waislamu mnafuata maagizo ya shetani? Mungu awabariki. Lakini ujumbe wangu wa leo tu nitaka niwakumbushe kuwa muweze kujua kila anayesoma Ayatul Kursi iwe asubuhi iwe mchana ni kwamba anafuata maagizo ya shetani, na siku zote shetani huwa hasemi ukweli na hadui hawezi kukupa silaha ya wewe kuweza kumshinda. Yesu ni njia, kweli na uzima. Stay away from Islam. Mungu awabariki.